Kizazi kilichopotoka. Mtu huko tayari anajua tamthilia kibao na anafaa kusubiria tamthilia. Mtu hawezi kuangalia clip ya dakika 20 ya neno la Mungu ikaisha. Na ni Mkristo, lakini ana uwezo kuangalia tamthilia ambayo ina masaa, ina series mpaka hata 20, 30, 50. Sio anaangalia muda wake wa ziada, ndio kitu pendwa. Ndio kitu pendwa. Naye anasubiria nini? Naye ashaini. Haiwezi kutokea kwa bahati mbaya namna hiyo. Hivi unajua hata kama leo hii ikitokea Tanzania mnapata rais mnayemtaka, hivi unajua hutapata hela mfukoni. Wakijenga hospitali hapa nzuri, bado hujapata hela wewe. Wakikuwekea lami hapa nzuri, bado hujapata hela wewe. Ili upate hela wewe, uwe na kitu unachokifanya. Una nini sasa? Huna. Mtanzania kabisa, kijana mwenye akili timamu, yuko kwa mitandaoni. No reform, no election. Sawa, tumekubali. No reform, no election. Unafanya nini sasa? Ili hizo reforms zikifanyika, election ikifanyika, akaweka kiongozi mzuri, unufaike kwenye unachokifanya. Huna. Ndio taifa tulionalo hili, taifa la hovyo. Ndio maana wenye akili wataendelea kutuibia. Angalieni sisi watumishi wa Mungu, hatuna reforms, hatuna election, hatuna mapato ya sadaka. Kama mimi na Dennis sina mapato ya sadaka ninayochukua hapa, lakini ndaishi na enjoy maisha kuliko hata hao ambao wana maofisi huko. Nalishwa na nani? Na baba yangu. Kwa nini? Na kitu ninachokifanya. Wewe una nini? Hauna chochote. So ni ajabu eti watu wa mataifa wanashare mafundisho ya Prophet Dennis. Alafu wewe sasa unataka siku moja na wewe usikilize watu washare mafundisho yako, alafu uje kushare mafundisho ya watumishi wa Mungu. Tofi yako hapa. Haitokei. Mimi na Bi Dennis nakwambia hatua kwa hatua nimefikaje hapa. Najua. Najua. Sifika hapa kwa bahati mbaya.